Ni mapema asubuhi katika visiwa vya Unguja, Pemba na Tumbatu. Wananchi kama unavyoona, hali ya mambo ndo kama namna hii. Wananchi walio wengi wamekuja kupiga kura za marudio, na kubwa ambalo naloweza kukuambia tu, ulinzi umeimarika sana. Unaona, na wao wamekuja kupiga kura, lakini swala la ulinzi limeimarika sana katika eneo. Watu wako kwenye queue, na tofauti kidogo na mitandao mingi ikiandika asubuhi hii kwamba kutakuwepo na turnout, kwa Kiingereza wanasema, yani watu wachache ambao watakwenda kupiga kura. Angalia watu wa usalama pale, na wao wanasubiri kwenda kupiga kura, na ni eneo ambalo limechangamka asubuhi hii, na watu bila kujali itikadi zao wamefika hapa na wako katika kupiga kura. Ikumbukwe tu kwamba ni kura ya marudio baada ya kuahirishwa tarehe 25 Oktoba, wananchi hawa walipoingia katika kazi kama hii, na kinachoendelea sasa wanaangalia majina yao na kwenda kupiga kura. Nitaongea na msimamizi, nilikuwa najaribu kumtafuta msimamizi, lakini mpaka sasa hivi hali ya mambo unavyoiona ndo namna hii. Kama uko nyumbani Zanzibar, Pemba na Unguja, jitokeze, nenda kapige kura kwa amani na utulivu kabisa. Na kubwa ambalo tuko nalo sasa ni kukusisitiza kwamba ulinzi umeimarika mno. Ngoja nimempata msimamizi. Msimamizi, habari za kazi?
Naam. Nzuri.
Habari za hapa mama?
Safi.
Unaitwa mama nani?
Hadija Said Ngapuna.
Hadija, hali ikoje mpaka kituo hiki kinabeba askari wengi na wao wamekuja
Keza tunashukuru. Kwa sababu baadhi ya askari wengine wanapigia hapa.
kwa hiyo wote wamekuja wapige hapa ndo waende kwenye kazi zao.
Wanaenda zao.
Labda unawaambiaje wananchi ambao wako nyumbani sasa hivi?
Naomba wananchi wajitokeze kwa wingi, zoezi liko tulivu, hakuna purukushani yote.
Na wale ambao hawataki kuja kupiga kura unawaambiaje?
Tunaomba pia waje kwa sababu hii ni fursa yao, ni haki yao.
Mimi nimepita katika vituo vingi na ukweli ni kwamba mapema asubuhi hii watu wamejitokeza kwa wingi kuja kupiga kura na kwa amani na utulivu. Mitaa mingi iko kimya sana, lakini ukifika katika maeneo ya shule kama hivi, hizi zinaitwa school. Hapa kuna vituo vingapi kwa ujumla?
Hapa mie ni jimbo la Jang'ombe, skuli ya Ng'ombe Shauri, tuna vituo 11.
Ndio, vituo 11. Yawezekana kwa sababu watu ni wengi kweli kweli katika eneo hili na hakuna bugudha yoyote mpaka sasa. Umefungua kituo saa ngapi?
Hakuna. Saa 1.
Na saa 1 watu walikuwepo kwenye foleni.
Watu wamekuja tangu saa 12, wengine 11:30.
Kuna ule usemi huko mitaani kwamba kutakuwa na watu wachache.
Hata si kweli.
Tangu umeanza umeionaje hiyo hali?
Hata mbona watu wamejitokeza kwa, lakini sasa kuna kadi tunavyokwenda, kwa sababu kuna wengine wanadhania nikija asubuhi kuna na watu wengi wanakuwa wanasubiri mchana. Ushanifahamu? Kila mmoja vile mwenyewe alivyojipangia kuja, lakini watu tangu asubuhi tuko vizuri.
Hebu ihakikishie dunia hali ikoje, amani na utulivu.
Hali iko nzuri, amani na utulivu, tunapiga kura kwa amani, hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo naomba wananchi waje kwa wingi.
Mimi sina zaidi la kuongeza, na ninawatakia tu Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla kwamba taifa letu linakuhitaji wewe unayeniangalia sasa kutunza amani na utulivu, na kubwa ni kwenda kupiga kura ili upate viongozi wako kwa ajili ya miaka mingine mitano. Mimi ni Edwin Ndeketela. Asante sana na kushukuru. Kazi njema.
Asante, asante. Nawe pia.
Asante. Pemba, Unguja na Tumbatu. Nilikuwa Pemba, tukawa tunaambiwa huwezi kufika Pemba. Mimi nimefika, nimetembea mitaa yote. Ulinzi upo, na mkuu wa operation aliniambia usiwachezee, fanya mambo yako, nenda kapige kura asubuhi. Na ukweli Zanzibar wamesema amani na utulivu imewafanya wananchi maelfu kwa maelfu watoke majumbani na sasa hivi wako katika kupiga kura. Shukrani ziliendee jeshi la polisi nchini humu, visiwani humu, lakini vile vile serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bahati nzuri nimekutana na waziri mwandamizi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano anayeshughulikia masuala ya muungano, Mheshimiwa Januari, habari ya kazi?
Asante sana Edwin,
Kwanza pole na majukumu.
nashukuru sana. Nawe pole na majukumu yako.
Tuko huku pamoja na mimi nilichokiona nimewaambia wananchi duniani.
Ndio, ndio, ndio.
Wewe umeshuhudia nini?
Hiki ni kituo changu cha nne leo. Nimeanzia mbali, nimeanzia Tunguu kule kusini, na nimepita kuanzia saa 1 kamili wakati Rais Shein anapiga kura.
Ndio.
Saa 1 kabla ya kituo kufunguliwa watu walikuwa kwenye mstari, na tumepita kwenye vituo vinne njiani kurudi mjini, watu kwenye mstari kwa utulivu, kwa amani, watu wanatoka katika majumba yao wanakuja wanapiga kura. Changamoto za hapa na pale hazikosekani kwenye uchaguzi wowote.
Ni kawaida, ndio.
Mtu mmoja wawili hajaona jina lake au amekosea kituo, anaelekezwa. Lakini kwa ujumla vile ambavyo tulitarajia na vile ambavyo tulikuwa tunataka kwamba uchaguzi uwe wa amani na utulivu na usalama, ndicho mpaka sasa kinachoonekana. Na kama kulikuwa na harakati za kujaribu kufifisha hamasa ya kujitokeza, basi harakati hizo hazijafanikiwa mpaka sasa. Na kama kulikuwa na harakati za kuleta vurugu na kuwatisha watu wasitoke, harakati hizo hazijafanikiwa mpaka sasa. Ulinzi upo, na ulinzi, uzuri wa ulinzi uliopo sasa hivi kwenye uchaguzi huu sio ulinzi wa kutisha watu, bali ulinzi wa kuhamasisha watu wajisikie kwamba wako salama kwenda kupiga kura.
Nikukatize tu.
Ndio.
Ukweli ni kwamba nimeona vikosi vya usalama vikiwasaidia hata wale wazee kuwakokota, kuwapeleka katika maeneo yanayohusika kusoma majina yao, na mtu anauliza jina anamsomea.
Ndio.
Hii imetokeaje Tanzania? Mmejipanga namna hii, vikosi vya ulinzi vimekuwa shirikishi kwa kila jambo.
Uchaguzi ni zoezi muhimu sana katika nchi. Uchaguzi katika nchi nyingi tumeona chaguzi zinakuwa chanzo cha vurugu, chanzo cha migawanyiko.
Ni kweli.
Na sisi kwa sababu tunaipenda nchi yetu na tunataka endelee kuwa nchi ya umoja, ya amani na utulivu, lazima taasisi zote zinazohusika na ulinzi na usalama wa nchi yetu zihakikishe kwamba zoezi hili halitugawi, zoezi hili halipelekei vurugu, zoezi hili halipelekei fujo. Na ndio maana umeona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia kauli ya Rais, na sasa tunaiona kwa vitendo hapa Zanzibar, kwamba usalama utakuwepo na hauwezi usalama kuwekea gharama, kwamba unajua ni gharama sana kuhakikisha kwamba kuna ulinzi na usalama. Hapana kabisa.
Kulinda nchi.
Vurugu na machafuko yana gharama kubwa kuliko gharama yoyote ya kuimarisha ulinzi. Kwa hiyo sisi tuna kama Watanzania tunajisikia fahari sana, na mimi nadhani labda tujifunze kupitia yaliyotokea kwenye uchaguzi huu kwamba inawezekana siku za mbele chaguzi hizi ziwe tofauti, zipishane hata wiki moja, wiki mbili, ili kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwepo kwenye kila uchaguzi unapofanyika.
Mimi nikupe wasaa sasa. Hebu bado muda ni mchache, bado ni asubuhi. Hebu waambie walioko majumbani.
Watu wajitokeze kwa wingi, bila shaka yoyote, bila wasiwasi wowote. Kuna ulinzi, kuna utulivu, kuna amani, na ni haki yao na wajibu wao wa kidemokrasia kujitokeza kupiga kura. Kitendo cha kupiga kura ni kitendo cha kukamilisha uraia wako na utaifa wako. Kura hizi, haki ya kupiga kura, kuna nchi nyingine watu wameitolea damu, wamemwagia damu, haki ya kupiga kura ni kitu kikubwa sana. Sisi tunaiona ni kitu kidogo kwa sababu hatujaipoteza. Kwa hiyo kama hii haki ya kupiga kura, kuna watu wanamwaga damu kuipata, alafu unaamua kukaa nyumbani tu bila kujitokeza, unashindwa kukamilisha uraia wako na utaifa wako na uzalendo wako. Na usipopiga kura huna haki ya kulalamika kuhusu nchi inavyoendeshwa. Kwa hiyo watu wajitokeze wapige kura.
Mheshimiwa Mahmoud, kwanza pongezi bwana.
Naam, asante sana bwana, nashukuru.
Hivi unajisikiaje? Tuongee ukweli, hii turnout, Waingereza wanasema turnout, watu walivyojitokeza asubuhi.
Kwanza mi nawashukuru wameitikia wito despite ya maneno yaliokuwa yanazungumzwa hapo kabla, ile ni siasa. Hili ndio jambo pekee ambalo linatakiwa litendeke katika demokrasia ili baadaye wananchi watudai sisi maendeleo yao. Na kama utakuwa umeona kwamba sisi tuko na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mpaka sasa hivi tunafanya kazi, hatujasusa, hatujagomea na tunawatumikia wananchi. Kwa hiyo
Yaani fafanua, bado ni naibu waziri.
mimi jana nimeambiwa kwamba nitakuwa naibu waziri mpaka siku ile rais anapoapa Pale uwanja wa Amani sisi ndio tutakuwa tumemaliza kazi yetu. Makabidhiano yatafanyika hapo, lakini hivi sasa sisi tupo tunaendelea, na hivi leo asubuhi nilikuwa kwa hospitali ya Mnazi Mmoja naendelea kuwatumikia wananchi wa Zanzibar.
Nasikia ving'ora ni nani?
Huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mpiga kura wangu wa jimbo la Kiembe Samaki, ni mkazi wa hapa.
Na kuomba ukampokee. Mpige. Na kuomba ukampokee.
Asante sana, nashukuru.
Yaani wakati mwingine raha sana ukikutana na viongozi namna hii na wakakupa yale ambayo yanaendelea.
Gari yake makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili basi ya kwenda kupiga kura yake. Salimiana kidogo na watu, namuona January Makamba akiwa pembeni, lakini ndio kama hivyo.
Wakala Samia Suluhu Hassan utampata shiti namba 2 kolamu ya tatu katikati.
Mimi nimemaliza zoezi la kupiga kura na nimepita njiani, nimeona, kwa sababu mimi nakaa Tunguu, lakini wakati njiani nakuja nimeona hali ni shwari, watu wote wanaendelea na kazi zao, vituoni kura zinapigwa, na hata hapa kituo ambacho mimi nimepiga, nimeingia ni shwari tu, kila watu wako kwenye mstari, kila mtu uko kwenye darasa alilopangiwa kupiga kura, kwa hali ni shwari tu.
Labda mheshimiwa, tukiangalia matokeo hali ilivyokuwa mwezi wa Oktoba na safari labda inaonekana kama iko tofauti, labda hiyo umeiona au kama watu walikuwa wengi na safari labda watu kidogo.
Na unajua bado ni asubuhi, lakini nilikotoka na njiani nilikopita nimekuta misururu ya watu wanapiga kura, wametoka wengi tu, na unajua wakina mama au wakina baba wengi, wakina mama ndio wanawahi asubuhi, lakini wakina baba wengi wanakwenda kwanza na kazi zao, baadaye kwenye saa 5, 6, 7 pale ndipo wanapiga kura, na kunakuwa hakuna mistari, imepungua. Kwa hiyo mtu anafika anapiga anaondoka. Kwa wale ambao hawajajitokeza watajitokeza baadaye, lakini nilikopita nimeona misururu mikubwa tu, hata hali inaonekana hapa
Makamu, unazungumziaje juu ya hali ya amani na utulivu wakati wa zoezi la upigaji wa kura?
kumetulia sana, kumetulia sana.
Unawaambiaje Wazanzibar ambao bado wako nyumbani ili waweze kutimiza haki yao ya msingi ya kidemokrasia?
Naomba watoke waje kupiga kura na tudumishe amani na utulivu wa nchi yetu.
Mheshimiwa, tunaomba utuonyeshe kidole basi.
Asanteni sana.
Tuonyeshe kidole mheshimiwa.
Tuonyeshe kidole mheshimiwa.
Alafu wewe uko nyumbani sasa hivi unasema kwamba nani akupigie kura? Niko Zanzibar katika visiwa vya marashi ya karafuu. Hebu fikiria mama. Shikamoo mama.
Marhaba.
Unaitwa mama nani?
Ama Tabit Masudi, nimekuja kupiga kura
Umekuja kupiga kura. Hii ni mara yako ya ngapi unapiga kura kwenye taifa hili?
mara zote tu tangu tumeanza uchaguzi.
Wewe unakuja unapiga kura.
Mimi nakuja napiga kura nakwenda zangu. Juzi hii juzi ile iliyoharibika nilikuwemo
Ulikuwepo. Una umri gani mama yangu?
miaka 75.
Miaka 75.
Kupiga kura ni haki ya kila mwanadamu. Unachagua mahala unaye mtu unayemtaka kwa hiari.
Kwa hiari. Hiki ni kituo gani mama?
Hiki ni kituo cha skuli ya Jang'ombe.
Ni bibi wa miaka 75. Nikujuze tu kwamba kuna asilimia 69 ya vijana nchini Tanzania wanaoishi. Hii ni nguvu kazi kubwa mno, na hawa ndio wanaoweza kulipokea taifa kutoka kwa kina mama namna hii. Mama wapiga kura katika taifa hili ni asilimia 54, na hawa ndio wanaoweza kutulea. Unalisikia hili lisauti hili, mama ndiye mlezi, mzazi na mtafutaji wa kila hali na kutufikisha katika hali hii. Hongera sana mama popote pale ulipo. Lakini mama huyu anawakilisha wakina mama wote barani Afrika na Tanzania kwa ujumla na Zanzibar. Amani na utulivu na vidumu. Mama ametembea kama hivi, mama twende zetu taratibu taratibu, lakini amefika, amepiga kura. Nimemkuta mama huyu Na anakuwa mfano kwa taifa langu, ambapo hali ya mambo kidogo haikuwa shwari sana pale Oktoba 25 baada tu ya uchaguzi. Hivi unajua kwa nini mama uchaguzi ulifutwa?
Najua.
Kwa nini?
Yalipita mazonge.
Mazonge. Mama taratibu.
Yalipita mazonge. Tunafahamu kwa nini, kitu gani tunafahamu, lakini njiani si rahisi kuyaeleza.
Ndiyo. Kutoka unakoishi mpaka ulipoenda kupiga kura kuna umbali gani?
Ni pale mtaa ule wakati.
Mtaa wakati huo. Kwa hiyo hapa unafika mwenyewe.
Hapana shaka.
Mama, nashukuru sana mamangu.
Shukrani sana baba. Jalie.
Asante, sisi tumetoka mbali kuangalia mnafanyaje. Nashukuru mamangu.
Hii mambo namkumbuka sana marehemu Safia Kawawa, Mungu amrahamu aliko.
Ndio. Ndio.
Alisema vipi ndani ya bunge?
Ndio.
Mwalimu sana tu, mwalimu unakubali kuingiza vyama vingi, mtawaweza hawa?
Unakumbuka?
Mtakuja wapatisha tabu wanawake na watoto.
Ndo kama hivi sasa hivi mnarudia tena kupiga kura.
Ndo kama hivi tunahangaika, tunapiga kura mara mbili mbili, lakini anyway, kwaheri baba.
Mungu yupo. Amani na utulivu vimemfanya mama huyu katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba kufika kupiga kura asubuhi hii. Na mimi nimetembea maeneo mengi. Wazungu wanasema turn out, turn out, turn out. Wapiga kura kama 500,000 hivi, 3,198 wamejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura Zanzibar. ZEC inasema itahakikisha wote wanapiga kura kama watajitokeza. Lakini kubwa ni wewe unayenisikiliza na kuniangalia duniani kote. Bwana, tumeambiwa eti Zanzibar huwezi kuingia. Mimi nimeingia, alafu usiku simeona mapicha yale kwenye ma Facebook, niko usiku tena saa 5. Maeneo mengine watu walikuwa wanaendesha mambo yao. Saa 4 nikakutana na askari wakanisimamisha, nikawaambia mimi nafanya 1 2 3, wakaniambia bwana nenda, lakini hatutakuruhusu tena. Ni swala la kawaida katika usalama na kulinda nchi popote pale katika kazia hii wakati huu. Mimi naenda huko kuangalia wazalendo hawa Wazanzibari wameitikia wito wa ZEC kurudia uchaguzi. Twende ndugu yangu. Watu wazima wamemaliza kupiga kura, wamewahi asubuhi mapema. Mama shikamoo. Sijambo. Mama
Sio mapema unachukua weka wa unachukua
we.
Unaweka wa
unaweka wa.
bila jasho.
Mama. Shikamoo mama.
Marahaba za siku za kazi.
Bwana kuna mama za kazi ndo kama hivi. Bila wewe hatufiki.
Ndio, uwe
Bila mama hakuna kitu. Nikwambie dunia nzima hii tukisema nani kama mama huwezi kujibu, ni mama mwenyewe. Wewe kama kijana kuto kuchagua kiongozi, unajua madhara yake? Ina maana huna uwezo wa ku-question. Kwa Kiingereza wanasema zile Facebook zenu zile, unamquestion nani nini na wakati hukuchagua. Mama, hongera sana. Umefika saa ngapi kituoni?
asante sana. Hivi sasa hivi kwa sababu hali yangu ni mgonjwa, kwa hivyo nimepitishwa tu pale.
Watu wazima kama nyinyi mnapita na hakuna bugudha.
Tunapita. Alhamdulillah rabbil alamin.
Vijana hawakemei kemei.
Hamna
Unaitwa mama nani?
Sharifa Haji.
Mama, unakumbuka mara ya mwisho ulipiga kura lini?
Tena unajua watu wenyewe visomo wenyewe ni 20 na nime miaka yote.
Lakini miaka yote unapiga kura, hujawahi kuacha.
Labda nife pale nikifa. Niwachie wengine.
E bwana, hapa mimi niko goli. Unaenda kupiga kura, umetoka kupiga kura?
Naenda bana.
Ndo unaenda kupiga kura.
Apita baba.
Mama, hongera.
Asante sana.
Ndio kama yani niko golini, wanapita wanaenda kupiga kura. Angalia wanakoelekea, alafu jiangalia wewe uliyeko nyumbani sasa hivi unayeniangalia, alafu uone hali ya mambo ni namna gani.
Mnaenda kututoa kwenye TV.
Niko duniani, niko Pemba, marashi ya karafuu, na naangalia wakina mama hapa. Nimekutana na wakina mama watu wazima wa tayari wameshapiga kura, wengine na wengine wanaenda
Kweli wengine ndo tunaenda.
na utaratibu bwana. Mwenye nchi ni mjua nchi, historia, jiografia ya nchi yako. Na nikwambie ni 54% ya wapiga kura wote hawa ni wakina mama, hawabadilikagi. Nilikwambiaje? 69% ya wakazi wote milioni 45 nchini Tanzania hawa ni vijana wale pale. Sasa si ngoja, sijui kama wamepiga kura sasa mapema saa hizi, lakini tutayajua pale pale.
Ili jasho ni kukujulisha tu kwamba uliyeko nyumbani, taifa ni la kwako, amani na utulivu ni vya kwako, taifa hili Zanzibar ni wewe. Kuto kupiga kura ni kujinyima haki wewe. Na kama wenzako wamepiga kura, imekula kwako wewe kama Mtanzania. Na nikujuze tu kwamba usipopiga kura huna haki ya kuuliza kama umekosewa. Wale ni vijana. Bwana mambo. Mimi nikakutana naangalia vitabu vya kutekeleza wajibu. Jamani mambo.
Safi kabisa.
Sasa tunatoka mbali tunawafuata nyinyi. Je, mna mpango?
Karibuni, karibuni, karibuni.
Mpango mzima hiyo.
Karibuni.
Unajua kwa nini kwa nagusa hii mikono? Naangalia vidole, nimepiga kura.
Ala.
Hapa salama tu kabisa. Kama vizuri kabisa.
Na hii.
Hapa safi. Jamaliza kazi. Karibuni bwana.
Kwa nini ninafurahi? Machache tu. Bwana unaitwa nani?
Naitwa Amor Muheni Abdalla.
Na wewe?
Naitwa Daudi Nyerere Mustafa.
Na wewe?
Muhammad Shabani Hamza.
Wote mmegonga hivi.
Ah, sana tu.
Mapema.
Safi kabisa.
Sana tu ala. Leo tunakula upepo tu.
Bwana, sipendi kulitumia jina hili baya, lakini kuna baadhi ya vijana hawajui wajibu wa ile kura kuweka kile kidole kwenye nchi yake. Machache tu, tuanze. Unawaambia?
Mimi nawaambia kwamba vijana wenzangu washiriki, kwa sababu hichi kitu ni muhimu sana kwa nchi yetu.
Ndio.
Tusipuuze, kwa sababu tusiangalie hapa, tuangalie mbele nini kinatokea.
Ndio.
Na tukipuuza, kwa sababu daima binadamu yote ambaye hajui mbele nini kinatokea, lakini unaweza kuona muono hapa tu, hauwezi kuona mbali.
Ndio.
Lakini utapotafakari mwenyewe na kujitambua wewe ni nani na unajibu gani katika nchi yako, basi lazima utajumuika.
Swala la kwanza kabisa ni kupiga kura, kupata viongozi.
Ndio, ndio kabisa kabisa,
Hilo ndio swala la kwanza. Wako wengi wamesema hawaendi kupiga kura.
ndio.
We kama Mtanzania, Mzanzibari, unajisikiaje?
Nasikia vibaya sana, nasikia vibaya sana.
Bwana ananiangalia nikiwa nimesimama sasa, ngoja nishuke chini kabisa.
Ndio hivi ndio nakupata vizuri, hivi ndio nakupata kwa sababu naweza nikapanchi fresh hapa.
Hapa sasa ndo tuko sawa. Wameshapiga kura asubuhi mapema, na wale waliokuwa wana publish usiku kucha kwamba vijana hawatajitokeza, hawa ni baadhi ya vijana ambao kwa kuzingatia wajibu na mapenzi ya nchi yao, hawa ndio wanaoweza kulipokea.
Ndio kabisa,
Umeona wakina bibi wale miaka 75, bibi anajikokota ameenda amepiga kura. Kuna usemi mmoja vijana wanalalamika sana, na wengi wanaolalamika wanalaumu viongozi, wanalaumu mamlaka, wanalaumu hata wao wenyewe, kumbe hawajapiga kura.
ndio
Nikwambie tu, jukumu la kwanza ni kumpata kiongozi. Unapomwachia mtu mwingine akutafutie kiongozi, wewe unafikiri kwamba umemkomoa mtu yule, kumbe umejikomoa, imekula kwako.
kabisa kabisa,
Na kwa sisi vijana kwa Tanzania wako 69% kati ya watu milioni 45. Tukiamua tunaweza. Ardhi yetu tu peke yake inaweza ikatukwamua.
ndio.
Labda tangu umefika pale mpaka sasa, vipi, kuna tatizo lolote pale?
Sasa nabeba.
Mpaka sasa hivi nashukuru Mungu, hapo kuna usalama na hakuna tatizo lolote.
Ndio, ndio,
Ndio, hakuna tatizo lolote, kuko vizuri tu, watu kama wanavyoona wanashiriki kwa wingi sasa hivi.
ndio.
Mwamko umekuwa mzuri kabisa na tuna usalama karibu hapo, basi vyombo vinaenda vizuri tu.
Bwana, huko kwenye mitandao duniani, kabla hatujaja tuliambiwa huwezi kuingia, unatishwa kishenzi, huwezi kufanya chochote, amani hakuna.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi nataka nyinyi wenyewe mtuambie hali ikoje. Hayo wanayo publish huko, mara tunaona watu wamepigwa mapanga sijui kwenye mitandao.
Ndio.
Hali ikoje tangu hii kazia, tangu tarehe 25, hali ikoje?
Hali iko safi kama unavyoiona.
Mpo mnaendelea na mambo yenu
Tuko yani maana ingekuwa hapa kuna matatizo hapa tusingekaa. Lakini kuko safi, kuko fresh.
na askari si hawa, ila ukileta zako watafanya yao.
Hamna ukileta zako tarushwa rushwa.
Yani kiukweli ukitumia busara, ustaarabu na hekima hautosumbuliwa mtu yoyote. Lakini ukijifanya wewe ni jabali ambao umewazidi watu ambao walikopo juu yako, utapata shida.
Wako majabali wenzako wametulia.
Utapata shida sana. Sisi hapa ni kwetu. Masaa 24 si hapa, 24 hours tupo hapa. Tunafanya shughuli zetu kama kawaida. Leo Jumapili, watu kama toka makanisani leo umerudi umeenda kupiga kura, ambao leo kazi hawana wapo wamejumuika kupiga kura.
Na mmeamua leo Jumapili mmeenda kupiga kura.
Ni kiukweli watu wengi tu wamejumuika kupiga kura. Hamna tatizo lolote. Uko safi kabisa.
Bwana, hapa nilipo ni Golini.
Ndio.
Hii ni Jang'ombe Sekondari. Ni Jang'ombe Sekondari, unaona watu wote hawa wanaingia pale kwenda kupiga kura. Hawa ni moja ya vijana tu ambao nimekutana nao asubuhi hii kuonyesha kwamba itikio kwa ZEC ni kubwa.
Na watu wengi wamejitokeza kushiriki wajibu huu wa kupiga kura. Amani na utulivu ndio tunachokihitaji katika mataifa yetu, na walinzi wa amani hii ni sisi vijana, na kubwa ni kwanza ukajitokeze kupiga kura kupata kiongozi. Jamani,
Naam, naam brother. Bwana sana tu. Karibu.
ngoja nilambe picha moja hapa ya maana la.
Safi sana. Sasa tulia. Tulia, yes.
Mimi nataka nikuulize kijana mwenzangu, popote pale ulipo, unapowaona wazazi namna hii wanakokotana kwenda kutimiza wajibu, unajisikiaje kama kijana? Unajua hawa ni wazee. Mmeshapiga kura baba zangu, hongereni sana. Mnarudi taratibu, hakuna bugudha yoyote. Karibuni. Umeona eh? Unaona raia, yani hiki ndicho kinachohitajika leo. Unaona watu wanavyotafuta majina yao pale. Hebu sasa twende tukaangalie pale ndani shughuli inavyoendelea ya wapiga kura. Watu waliojitokeza ni wengi, tofauti kabisa na mitandao ya kijamii duniani ilivyokuwa inaandika kwamba asubuhi ya leo. Umesikia vijana walivyokuwa wanasema, wamewahi mapema, wamepiga kura na wamekaa wanaangalia taratibu. Niko na
Na kauli hiyo anaiunga mkono naibu msajili vyama vya siasa ndugu Rajab Baraka Juma,
huyu bwana nchini Tanzania, mlezi wa vyama, mlezi wa wana ni msajili wa vyama vya siasa, na niko naye hapa naibu msajili wa vyama vya siasa.
na msajili mwenyewe yupo anaongea, anazunguka katika vituo vingine.
Kweli
Ndio tangu amekuja jana asubuhi.
hali ikoje kwanza kwa Zanzibar leo asubuhi?
Maana ya kufurahisha kabisa, wametoka kwa wingi
Kiusalama, watu walivyojitokeza, kile kimuhimue cha duniani huko kwamba hakutakuwa na watu, unawaambiaje?
na wadanganyifu wale wamenena, na ndio naona inaendelea vizuri.
Wazanzibari wamenena. Labda sauti hii ni ya Mzee Rajab Juma, huyu ni naibu msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania. Na wakati naongea na wewe basi zaidi ya vyama 22 vimepata usajili wa kudumu nchini Tanzania. Na wakati huu basi Afrika ikitawaliwa na vuguvugu la chaguzi hizi, wakati wa chaguzi mambo yanakuwa si mambo. Zanzibar, nimetoka Pemba, nimekuja Unguja, nikaenda Tumbatu, amani na utulivu kote nilikopita. Si kweli yale mapicha ya mitandao yanayotolewa kwamba yametolewa. Unasikia watu wanaendelea na mambo yao. Watu wamejitokeza kwa wingi. Nimekutana na wazee kama hawa na wana observe, wanaangalia hali ya mambo inavyokwenda. Labda wito wako sasa kwa taifa kuhusu amani na utulivu baba.
Asante. Nasema amani na utulivu ni jambo linalohitajika, na kila siku viongozi na wasaidizi wa viongozi wanazungumza kwa swala hilo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nafikiri tuungane pamoja tujenge nchi yetu
Baba, hongera.
ili tupate maendeleo.
Kwanza hongera kwa kutoka kuangalia kinachoendelea.
Asante. Na kujitambulisha kwako.
Lakini hongera, nashukuru sana.
Asante. Shukrani.
Shukrani baba. Jambo moja tu ambalo nimelifurahia ni kwa utulivu, utulivu kabisa yani. Tumeenda kwenye vikosi kule, napiga kura ise. Tumerudi mtaani, ulinzi ukitii sheria bila shuruti upati chochote. Unakuja, unaangalia jina lako, unaelekezwa, unazama ndani, unapiga kura. Ukimaliza unachanja mbuga zako, unatokomea kwako, unatulia kusubiri matokeo. Tunawaachia tume masuala ya matokeo. Mimi niko mtaani, nawajuza tu wananchi milioni 180 mnaoniangalia sasa kwamba Zanzibar iko shwari, amani na utulivu, wananchi hawa wameshikilia mkononi, ulinzi umeimarika, na mimi naweza kusema tu kwamba shukrani ziliendee jeshi la polisi nchini Tanzania na Zanzibar kwa ujumla kwa kuhakikisha kwamba raia wanalindwa mali zao na wao. Mimi ni Edwin Ndegetela. Hadi wakati mwingine, jitokeze kijana, popote unaponisikiliza, nenda kapige kura Zanzibar, Tumbatu, Unguja na Pemba. Marashi ya karafuu ndo kama namna hiyo. Mimi natokomea zangu.
Zanzibar.